Uko Insta live?
Aka bibi we.
Au unampigia mtu video call?
Aka babu we.
Hilo ulichokuwa unafanya?
Nilikuwa napangusa.
Unapangusa nini naye?
Kocha wetu kasema salamu zetu sasa hivi ni hivi.
Ikiwa na maana gani?
Tunafuta uteja Yanga Princess kufungwa tena na Kolo FC. Tumejisafisha, tunafanya tu hivi. Umeona?
Tuna imani kwamba hamtofungwa tena katika michezo inayokuja.
Na ndio maana leo nilikuwa nimepiga kelele sana. Mpaka hivi unavyoona hivi sauti imeisha. Ni kwa sababu nilikuwa naamua nitoe hata sauti ya ziada katika mechi hii kujaribu kuwashawishi pia na watu wengine waone umuhimu wa kuwa mchezaji wa 12 katika mchezo. Unaona Yanga Princess kiukweli nguvu ile tunayoitumia katika timu ya wanaume, nguvu huwa kwenye Yanga Princess inakuwa ni tofauti. Kwa nini tufanye hivyo? Na sisi mashabiki ambao tunatizamiwa na wenzetu, tukiwa kama wa kuwashawishi wenzetu pia, basi sisi ndio tutakuwa tuamue kuwashawishi tena hivyo hivyo kwamba na hizi timu pia ni za kwetu. Mimi kama ni Yanga, chochote kinachohusu Yanga ni cha kwangu. Iwe Yanga B watoto wale ni ya kwangu, iwe sijui academic wale vitoto vidogo, mimi ni Yanga, ni Yanga. Yanga Princess ni yangu, Yanga ile ni yangu. Kwa hiyo kama mimi Yanga, ina maana hata Yanga Princess ikifungwa Yanga Princess, sio kwamba hata watazomewa sijui Yanga Princess. Inazomewa nani? Yanga kama Yanga. Ina maana Yanga hiyo Kigelegele akiwemo, sijui Frank Yanga akiwemo, Daudi Yanga akiwemo, sijui Jimmy, sijui Mtutu Mtutu, sijui kina Maki Yanga, wote hiyo nyinyi wote ni Yanga.
Mimi nataka nijue Kigelegele sasa ushindi huu wa leo mmeupokeaje, kwa sababu ndo mara ya kwanza Young Princess inamfunga Simba Queens.
Yanga Princess moto umewaka. Mimi niseme tu hatuwezi kufungwa tena na timu yoyote. Yaani timu yote inapokuja sasa hivi kucheza na Yanga, kwa mfano Kolo, maana Kolo waga anatufunga tu timu tudogo tudogo tu wenzake. Ukiona kwamba ametufunga sisi, ujue labda sisi tumeamua kuangalia haki za kibinadamu kwamba sio kila siku ushinde wewe ushinde wewe, lakini sisi hatuwezi kufungwa na Simba. Unaona? Kwa hiyo mimi niwaambie Yanga Princess kwanza, hii yani hii ndio ikawatia morale.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.